Tumefika katika daraja hili la Tanzanite kuona na kujifunza jinsi gani wananchi wanaweza kunufaika na maendeleo yaliyopita hapa, hasa katika uwekezaji. Kule Zanzibar tuna azma na nia ya kuendeleza serikali za mitaa na tawala za mikoa kwa ujumla wake, hivyo tumeona bora tuje tujifunze kuona kwa kiasi gani infrastructure, miundombinu ya barabara, lakini pia na vivuko vya wapita kwa miguu vinaweza vikawasaidia. Kama tunavyoona kuna maendeleo ya kasi yanafanyika kule Zanzibar, lakini geographically eneo linabaki kuwa lile lile, na tuna wananchi wengi wanavuka, especially wanafunzi wakati wanapotoka wanapoingia madarasani, hulazimika wenzetu wanaoshughulika na mambo ya usalama na raia kukaa mabarabarani kuwavusha. Hivyo uwepo wa vivuko kama hivi au vinavyofanana na hivi kule Zanzibar vitasaidia na vitarahisisha shughuli za jamii kufanyika kwa rahisi, na kwa njia nyingine kusaidia ustawi wa jamii na maendeleo ya uchumi kwa ujumla. Kivutio zaidi kwa ujumla wake ni hili Tanzanite, lakini kwa mazumuni ya hatua za msingi ni kile kivuko cha Morocco Terminal. Kile tunadhani tuna maeneo mengi kule Zanzibar tukijenga kama vile yatarahisisha kuvusha watu kwa urahisi, na nadhani wiki inayofuata wenzetu wa tawala za mikoa na serikali za mitaa watakuja na wataalamu wao zaidi kujifunza jinsi ya teknolojia iliyotumika na mbinu rahisi au na rafiki zaidi kwa maendeleo ya nchi yetu.
Ni wageni wetu sisi halmashauri ya manispaa ya Temeke kama ambavyo tumewapokea, lakini wamekuwa na hamu ya kutembelea miundombinu katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam. Na hapa tupo katika daraja la Tanzanite, lakini pia tumekwenda kivuko cha Morocco na tutategemea pia kwenda na maeneo mengine kadri wageni wetu watakavyopenda kwenda. Kwa hiyo wamependa kuja Temeke kwa sababu kama unavyojua Temeke ndio nambari moja na ndio wakarimu kwa Dar es Salaam. Kwa tunawakaribisha pia na wageni wengine. Nia yetu ni kuona mazuri yaliyoko Temeke, lakini pia kwa kibali cha mkuu wa mkoa tunaweza kuwaonesha na maeneo mengine mazuri kadri watakavyopenda. Ziara hii tayari Temeke tuna mahusiano mazuri sana na wenzetu wa Zanzibar. Mfano kule tunayo wilaya ya Kati, huwa tuna ukaribu nayo, lakini pia kuja kwa wenzetu katika ziara hii ya leo pia tutasaini mahusiano ya kihalmashauri. Kwa ni mategemeo baada ya ziara hii wenzetu wakitembelea miundombinu hii, lakini pia muda si mrefu nasi tutaweza kwenda kule kuweza kuyaona mambo mengine mbalimbali ya kiutalii na kuweza kujifunza. Kama unavyojua mahusiano ndio yanaleta maendeleo.
Mimi naitwa Mbarak Said Hasuni, mkurugenzi wa Manispaa Magharibi A, ambapo katika msafara huu nilikuwa kama ni coordinator mkuu wa kuunganisha hizi manispaa zangu kuja huku Dar es Salaam. Nimejionea licha kwamba yale ambayo tuliyoyafuata, tumefuata madaraja, lakini tumeona namna vituo vya daladala vinavyotengenezwa, namna uwekaji wa interlock katika barabara, usafi unaofanyika katika maeneo haya yetu ya manispaa zetu ambazo zilikuwepo. Tunashukuru sana na kwa kweli tumefarijika sana, na kwa vile ambapo tunaelekea katika makubaliano mazuri ya kuweka memorandum of understanding, basi tunaamini kwamba uhusiano huu ambao upo kihistoria utadumu na utadumu kwa vitendo na utaendelea milele hadi milele.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na